Yes, wadau wangu, leo nipo Chanika mwisho manispaa ya Ilala Dar es Salaam. Nakuja na nyumba hiyo unaiona hapo mdau wangu. Hii nyumba bwana inauzwa kwa bei poa kabisa ya milioni 13 tu za Kitanzania. Unakuwa umejipatia nyumba yenye vyumba vitano. Kama jinsi unavyoona mdau wangu, hili ndio eneo lake. Na ina umeme, iko full mdau wangu. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona, chumba cha kwanza ni hichi hapa. Hii bwana, hii ni chumba sebule, full gypsum, full umeme. Hii ni chumba sebule kama jinsi unavyoona. Hii ndio sitting room. Hii ni sitting room yake, lakini hii hapa ndiyo chumba. Ngoja tuende kwenye chumba kingine uweze kujionea. Hichi kimefungwa mda wangu, lakini kuna single nyingine iko hapa. Hii ni chumba single mda wangu, imekamilika kabisa. Bei ni milioni 13 tu za Kitanzania. Unakuwa umejipatia nyumba hii safi kabisa ambayo ipo Chanika, Chanika mwisho manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Ya, kama jinsi unavyoona hivi ndio vyoo vyake vya uani. Hizi ndio public toilet za nje kama jinsi unavyoona. Huu ni umeme. Bei ni milioni 13 tu mdau wangu za Kitanzania. Unakuwa umejipatia hii nyumba safi kabisa, mwenyewe amekwama mdau wangu. Njoo Mkomboe, ipo Chanika mwisho hapa. Chanika mwisho, yani mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Mfumo kama jinsi unavyoona mdau wangu mwenyewe alivyojenga, ina vyumba vitano, viwili ni chumba sebule, chumba sebule kimoja ni chumba single. Wote mnakaribishwa. Ya, nyumba yenyewe ndio hiyo wadau wangu kwa nje kama jinsi unavyoiona. Hii sio ya kulemba mdau wangu. Wewe unaiona hapo, basi nipigie simu chap niweze kuleta katika eneo la tukio. Wote mnakaribishwa.